Benki ya Equity imefanya mabadiliko ya tozo za huduma za kibenki ambazo zitaanza kutumika rasmi tarehe 1 Februari 2021. Baadhi ya maeneo yaliyoguswa na mabadiliko hayo ni pamoja na huduma za utoaji fedha kupitia kaunta, ambapo wateja wadogo watatozwa shilingi 4,000 kutoka shilingi 2,500 iliyokuwa tozo ya zamani. Kwa wateja wakubwa, endapo mteja atatoa zaidi ya shilingi milioni 10, atatozwa asilimia 0.1 ya kiasi kilichozidi, tozo yenye ukomo wa shilingi 150,000. Awali, wateja wakubwa walitozwa shilingi 3,000 kwa huduma hii. Kwa upande wa huduma mbadala za kibenki, tozo ya kupata taarifa fupi ya akaunti kupitia mashine za ATM imepandishwa na kuwa shilingi 250, ambapo awali huduma hiyo ilikuwa bure. Tozo ya kuuliza salio kwenye mashine ya ATM itakuwa shilingi 300, ambayo nayo ilikuwa bure. Kuuliza salio kupitia kadi ya Visa kwenye ATM za benki zingine ni shilingi 500, na kutumia Visa kuuliza salio upande wa benki za kimataifa ni shilingi 1,000, ambapo awali hakukuwa na tozo hizo. Aidha, kiwango cha tozo cha utoaji fedha kwa kutumia kadi ya Visa katika ATM za benki za kimataifa imepanda kutoka shilingi 3,000 hadi 5,000. Vilevile, utoaji wa fedha kwa kutumia kadi ya Visa kupitia mashine ya POS, tozo ni shilingi 1,000 kutoka shilingi 500.